Majina anaitwa Jeremia Malamka, ni mbunifu wa mfumo wa usimamizi wa foleni. Huu ni mfumo rasmi wa utatuzi wa changamoto za foleni sehemu mbalimbali, lakini tumejikita sana mahospitalini. Kama tunavyojua, changamoto sasa hivi serikali imejitahidi sana kuboresha huduma katika sekta ya afya hususan mahospitali, lakini changamoto kubwa sana imekuwa kwenye upande wa foleni, na hii inatokana na kwamba hospitalini mtiririko wa foleni ni mkubwa kulingana na maeneo yoyote, kwamba tunajua mgonjwa au mteja mmoja anaweza akapita foleni zaidi ya 4. Tunategemea mtu atapita mapokezi, reception, napo kunakuwa kuna foleni, ataenda kumuona daktari, daktari anaweza akamwandikia kwenda maabara, pia akakuta foleni, kurudi kwa daktari pia ni foleni, kuchukua dawa pia ni foleni. Kwa hiyo ubunifu wetu huu umekuja kutatua changamoto yote hiyo ya jinsi gani mteja mgonjwa anaweza akapita katika hizo foleni zote, na hii itamwezesha mteja kuwa na tiketi moja ambayo atapewa kipindi anasajiliwa, na hiyo tiketi ina QR code ambayo ataendelea kuskani katika maeneo husika, tukiwa tuna QR code scanner hizi, na hii tiketi ndio atakayoitumia siku nzima, hata kuwa na tiketi nyingine. Na mfumo huu utamhudumia kwa kumuonyesha namba yake ikiwa kwenye screen, ataona namba yake ikiitwa, pia screen itakuwa inaonyesha matangazo ya kawaida, na mfumo utaendelea kumhudumia. Akitoka hapo anaweza akaenda sehemu nyingine akiwa comfortable bila buguza yoyote. Mfumo utaendelea kumpa kipaumbele. Mpaka sasa mfumo huu unafanya kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, pia tumeendelea kufunga katika hospitali za rufaa. Mfumo umepata mapokeo kutokana na changamoto kubwa ambayo ipo ya foleni. Unafanya kazi kwenye hospitali ya rufaa ya Temeke, unafanya kazi kwenye hospitali ya rufaa ya Bombo Tanga, unafanya kazi kwenye hospitali ya rufaa ya Mawenzi Kilimanjaro, unafanya kazi kwenye hospitali ya rufaa ya Mount Meru, unafanya kazi kwenye hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, unafanya kazi kwenye hospitali pia ya Mbagala Rangi Tatu. Kwa hiyo mfumo huu umewezesha kutatua changamoto, umewezesha kufanya wateja wapate huduma wakiwa comfortable, waweze kupata huduma bila buguzi na kuamini huduma zinazotolewa na kila mtu kuweza kuridhika tofauti na zamani. Asanteni.